Habari yako dada?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naona unajipendezesha.
Mwanamke kupendeza dada.
Naambia maisha mengine vipi?
Na maisha poa. Sasa hivi tuko vizuri. Msimu wa kahawa, hela ipo. Ndio maana nimeamua nije saluni hapa nikatengeneze nywele.
Adila.
Niwe na muonekano mzuri kabisa.
Kwa kweli mwanamke kupendeza.
Mwanamke kupendeza, hata mume wangu ananijali kwa kweli.
Vipi familia?
Familia haijambo kabisa. Tuko vizuri.
Watoto?
Watoto wazima wa afya.
Angalau. Hivi yule binti yako ashamaliza masomo?
Masomo endo ndo sasa hivi wamefunga.
Angalau.
Hajamaliza bado.
Oh, odi Dafeti.
Karibu jamani, nipo.
Ah, upo shoga? Kwema.
Karibu jamani.
Sasa hizi jamani.
Safi, karibu.
Kwema mama.
Kwema maraba.
Shikamoo. Kwema Dafeti.
Kwema.
Nimeona nije saluni katengeneze vinywele vyangu hivi.
Za wewe lakini.
Ah, ni nzuri.
Jana tu ulifika saa ngapi?
Jana
Bwana nyosha nyosha nini? Naona wenge wewe.
mgongo mgongo, yaani nakwambia nimechoka, yaani nimefanya kazi leo tangu asubuhi, nakwambia sijapata muda wa kupumzika.
Mgongo. Unasema kweli?
Nimeanza nimefua nguo, nimemaliza kufua, nikaenda sokoni kwenda kuhemea, nimemaliza kuhemea, kurudi nyumbani kupika, kula, kumaliza kuosha vyombo, kufanyaje. Yaani nakwambia nimechoka ajabu, yaani nimechoka ajabu.
Hayo nayo maneno shogangu. Kufua wewe, kupika wewe, deki wewe, sokoni wewe. Lakini sometimes
Karibu upendeze. Dada Feti hapa ndo umefika kituo chenyewe.
Asante, ndio nishakaribia.
Mi mwenyewe hii saluni naipenda jamani, yaani nikifikaga hapa huyu dada anatengeneza nywele, napendeza vizuri mno yani. Yaani mpaka kila mtu ananiuliza umetengenezea wapi? Karibu dada wakutengeneze, usiende sehemu nyingine.
Niambie dada, na mimi unaweza ukanitengeneza?
Nakutengeneza. Si unaona huyo ameshapendeza. Hata akiingia mtaani kwa kweli wateja lazima waje. Kwa Feti hapa.
Basi malize haraka na mimi unitengeneze.
Haya. Nimeshamaliza.
Dafeti, sungenitengeneza jamani, nikawahi kwenda nyumbani, maana na mtoto hapa anaona ana njaa.
Namalizia huyu sasa hivi dakika moja tu.
Unawahi muda huu? Hayo ni mambo ya kizamani mwanamke, kaa utulie saluni utengenezwe, mme utamkuta tu. Hayo mambo yameishapitwa na wakati.
Naenda kumpikia mume wangu lakini
Mume wako saizi, yaani mume wangu mimi nikitoka hapa saluni nakuta ashanipikia, ashanifulia, mambo yote yako sawa. Sasa unawahi nini? Sasa unawahi nini shoga yangu?
jamani, atanielewa kweli?
Hakika kuelewe.
Atakuelewa, kwa nini asikuelewe? Komaa we mtoto wa kike bwana, jisimamie.
Maana Dafeti, jamani, fanya haraka nawahi kwenda nyumbani, nitengeneze.
We njoo tu hapa ukae nikutengeneze jamani, watu na waume zao. Njoo tu ukae nikutengeneze. Haya dada.
Jeni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili, Feti na Sofia.
wewe mwanaume ndo unamdekeza. Ndio. Kwani ukimwambia bebe wangu naomba unifulie hata kupika, anaweza kufua ndio, anakusaidia kazi.
Ana majukumu yake, nina majukumu yangu. Kwa hiyo hayo yote ni majukumu yangu, wala sio majukumu ya mwanaume. Ndio maana nikawa mwanamke, yeye mwanaume.
Sometimes mnasaidiana. Mwanaume akitoka kazini Hata kama amechoka yuko kazi zake, najua ndio kazi zake hizo za barabarani, unamwambia mume wangu lakini nifulie mimi nipike. Na mtoto akitoka shule akusaidie kupika. Kwani wewe si binadamu kama wengine? Unamwambia mume wangu, naomba unifulie, anaweza kufuata nguo hata hizo mbili akakusaidia. Au hata kama upo busy na kazi zako, akitoka kazini unamwambia mume wangu, fua basi hata nguo zako mbili. Ndivyo tunafanya hivyo shoga yangu, lakini ukikaa hivyo shoga utakuja kuzeeka mapema na utaachwa ndani shoga yangu. Madada wapo nje wamejazana. Upo hivyo. Hii kalia yako hayo utajua mwenyewe. Lakini shoga yangu ninokuambia hayo yatilie maanani. Usije ukafa bure mtoto wa watu kisa ndoa umekuja kuolewa. Ha, utakimbiwa mapema nakwambia.
Nimekuelewa Da Salome. Lakini nitajifikiria mara mbili mbili kwanza nione kama inaingia akilini. Tutaona. Tuachane nayo. Tuachane nayo.
Ukalifanyie kazi shoga yangu hilo.
Tuachane nayo. Tutaangalia huko mbele.
Kalifanyie kazi.
Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani. Kirusi kinywani, kirusi kinywani.
Kweli.
Niletee wateja wengine.
Haya poa. Dada umependeza.
Asante.
Ngoja na mimi basi nikapendezeshwe hapa mara moja niwahi kwenda nyumbani.
Ngoja niwapishe wenye ndoa zao.
Mtengeneza hawahi kuondoka, maana huyu ana bado mambo ya kizamani ya kubembeleza mwanaume.
Mume wangu nimempata kwa shida ujue.
Kwani sisi tumewapata kiurahisi?
Oh Dafeti, asante. Nahisi nimependeza.
Yaani umependeza jamani, hebu nikuspray kidogo.
Oh, asante. Haki ya mteja hiyo naijuaga.
Yaani usikupendeze, niletee na wateja.
Nitawaleta lazima leo hii jioni utapata watano, usijali mdogo wangu.
Kwa kweli umependeza jamani.
Naweza kwenda nyumbani?
Nenda kwa mume wako.
Aya, asante.
Haya.
Mwaishe huyu anayejali ndoa.
Jamani wa mama. Asanteni. Aya jamani, ndugu zangu, mkae salama.
Asante, karibu tena.
Haya
Aya, asante.
Umemuona?
ndugu yangu,
Jamani, watu na ume zao.
watu wapalilie ndoa zao, eti anawahi ndoa. Hey, akimkuta ndugu yangu hey, atakuja kusimulia.
Hey! Jamani, watu na ndoa zao.
Shoga yangu, ndoa changa.
Kwa kweli ngoja abembeleze maana.
Ndoa nyingi zimevunjika vunjika sababu ya hiki kirusi
Odi Da Salome.
Karibu shoga yangu, nakuja. Karibu shoga yangu.
Oh, asante upo.
Karibu.
Asante.
Nipo.
Wow.
Wow.
Ay, nimekumisi.
Na siku.
Nzuri.
Karibu shoga yangu, ukae kwenye kiti.
Ah, asante. Nzuri tu.
Utokako huko mjini?
Hawajambo.
Ah, unapendeza mwenyewe shoga yangu.
Wanawake kupendeza.
We, saluni ya nani hiyo?
Ya Dafeti kwa juu.
Na uje unipeleke. Ah, sipajui ndio shoga yangu.
Ukiwa tayari. Nitakupeleka.
We, bei ndogo hiyo? Kwa mamangu mimi kazoba. Ataiweza hiyo?
Kwani hela nyingi?
Kidogo tu. Kwa nyie wenye mabwana zenu ambao wanashinda huko migodini. Sio wa kwetu wanaoshinda barabarani kwa 200 200 hizo za kazoba unono hizo.
Amna, ngoja nikupe mbinu tu dada yangu.
Mbinu gani?
Unajua ufanyaje?
Tena niambie, maana nishachoka na kukaa na haya manywele.
Sikia sasa. Wewe akija tumwambie mume wangu.
Kazoba wewe?
Sikia sasa, kuwa mpole. Unamwambia hivi, mume wangu, na mimi nataka nianze kupendeza kama rafiki yangu.
Kweli, yani tena nywele zako nzuri shoga yangu zimependeza.
Najua atakwambia mke wangu sina hela.
Naenda kuiba huko uvunguni.
Amna, usiibe. Akija ukiona kama vile yeye amekataa, tia mgomo kwa vitu hivi vitatu.
Sawa. Vitatu hivyo. Cha kwanza.
Usifue.
Ah.
Na cha tatu, tia mgomo kupanda treni, umeelewa?
Nimekuelewa. Nimeshaelewa hizo.
Kwa vitu hivi vitatu lazima atanyooka.
Yaani cha kwanza sipiki, sifui nguo. Akitoka saa 8 huko kuuza minyama yake hiyo. Sipiki. Mwenyewe na mikono. Ange zake jikoni huko akapike. Asante shogangu kwa kunipa hiyo akili.
Ili mume wako mshike vizuri, mlalie mzungu wa nne.
Kwani ukimlalia mzungu ndo atakuelewa?
Utamnyoosha.
He. Akitoka nje ya ndoa nianze kulia.
Hawezi kwenda.
We, Wanaume unawajua wewe? Hey. Yaani nikimfuma mume wangu kazoba, nitamkatakata mapanga hayo. Hey.
Amna, acha kubweteka dada. Mwanamke abwetekagi ndani.
Siku hizi wanawake walishajua eh.
Kae ndani kama golikipa.
Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Hodi wenyewe. Hodi wenyewe.
Hayo. Jamani, mazuri hivi. Na umevaa zako kajaketi kako kazuri.
Yaani usikae ndani kwa kubweteka ndugu yangu. Shemeji kaingia.
Karibu mume wangu.
Sasa hizi wenyewe.
Mume wangu, karibu mume wangu.
Asante.
Za kazi.
Ni nzuri.
Umechoka mwenyewe, vumbi la barabarani.
Ndio kawaida yangu.
Pole mume wangu. Karibu.
Za kushinda.
Nzuri.
Ah, shemeji yangu. Sasa hizi shemeji.
Safi shemeji, za huko?
Ni nzuri.
Kwema.
Za siku nyingi.
Ni nzuri, pole na kazi.
Mbona umeadimika? Asante.
Sijaadimika ila mimi ngoja niwaage.
Unaenda wapi shoga yangu?
Naenda nyumbani.
Mapema tu.
Shemeji yangu, mimi kuingia kwangu nimekufukuza.
Amna, hujanifukuza shemeji yangu. Naona mume wangu hapa ananipigia, kwa hiyo inabidi nimwahi.
Wai bwana, isije ikawa kesi.
Ndio hivyo.
Haya, maana nilikuwa nikijiuliza sio kawaida yako kufika na kuondoka.
Basi poa. Amna, na basi niwatakie usiku mwema.
Ah, na umewahi bwana. Ah, ngoja nimtoe mgeni mume wangu.
Hapana.
Haya, sija.
Ah, shoga yangu eh. Shoga yangu, asante bwana.
Yaani nakwambia shemeji, usibweteke.
Ah, shoga yangu. Ah, bye, wasalimie.
Bye shemeji.
Haya.
Nakwambia bye. Mfunga mlango kabisa kwa furaha. Kazi.
Ni nzuri.
Biashara inaenda lakini.
Inaenda sasa za majukumu.
Vizuri tu. Ni safi tu.
Sasa mke wangu, kuna kitu cha ajabu kimetokea huko kazini.
Kitu gani?
Kasema ngoja ni wahi. Nije nikamzimulie mke wangu.
Nyumbani. Ndo nataka mume wangu.
Sasa si unajua kazi yangu ni ya kusukuma lile toroli langu la kazi.
Ah, sina hela hivi nyama nyama minono minono ile.
Hivyo. Sasa na wahenga walishasema kwamba anayefanya kazi anapata ujira wake. Na jasho inamtoka, wanasayansi wanasema.
Mpaka itoke.
Na Mwenyezi Mungu anasema ukifanya kazi unakula jasho lako. Sasa wakati nipo nasukuma lile toroli langu, nasukuma nasukuma najichetua, nikashangaa wengine wanafanya kazi wanatoka jasho, lakini mimi nikashangaa ninatoka juisi.
Ha.
Sasa cha maajabu, juisi yenyewe kuionja ina chumvi.
We, tena mume wangu nilikuwa nimesahau. Wewe umesema juisi? Nataka kuletea zawadi.
Si ndo mambo hayo, ndo maana nakupenda mke wangu.
Ah, ndo maana mimi nakupendaga mume wangu. Karibu mume wangu. Wewe ulikuwa umesema umetoka juisi.
Asante sana.
Juisi yenyewe hii hapa.
Sasa hapa nafikiri na stories zitanoga hapa.
Ulowo, mbona mimi haunipi? Wewe umeshinda zako kazini? Mimi haunipi.
Mambo si ndo hayo sasa. Hapo usiende haraka.
Pole pole.
Ndio maana nimekuja nipo.
Haya baba wewe.
Acha mbambamba.
Nipo tu. Sibambaluki. Haya na mimi. Nyingi hivyo.
Sasa mke wangu, mbona simuoni mdogo wangu Feti?
Be.
Hem, mwite kwanza aje.
Wefeti. Wifi. Tapambana atakuja mwenyewe. Ah, sijui mimi.
Wewe Feti. Feti.
Atakuja yeye ana kiburi huyo.
Abe kaka.
Mbona unaitwa muda mwingi uji? Au hujasikia?
Mimi wala hata nilikuwa sijui kama unakuja. Tusalimiane kwanza.
Habari yako?
Salama, pole na kazi za mihangaiko.
Asante. Ni nzuri za kazi ni kwako?
Safi.
Maendeleo?
Tunaendelea vizuri. Vipi? Amesha kuhudumia huyu wifi yangu?
Si unaona kama kawaida.
Nyezeno. Kwanza nishawazoea. Wewe na mdogo wako? Nishawazoea.
Kwamba tukoje?
Bwana kunywa soda.
Unasema ushatuzoea. Kwani sisi ni vituko?
Ah, mtu na mdogo wake? Kuna jambo unaweza kuongea lolote? Shazoea.
Sasa mimi kufika kwangu hapa sijamuona, ikabidi nimuulizie, kwani mtu mnaoishi pamoja.
Si huyu hapo unamuona kasimama kama mlingoti hapo.
Basi ndio hivyo.
Kakae bana.
Kwa hiyo wifi, kuongea na kakaangu dhambi eti?
Kama sio dhambi, si ungekaa hapo chini kwenye hicho kiti kwa ukioni. Kwa hiyo usimame kama mlingoti, usiondoke tu kutuharibia mapozi.
Si nimekuja kumsalimia au?
Bwana wewe tupishe usituharibie mapozi.
Wifi naye umenogewa eti?
Umeanza tena. Mume wangu.
Unalo.
Sasa mume wangu nikwambie kitu. Huyo shemeji yako katoka hapa. Yeye katoka zake saluni, amependeza.
Ndio.
Umemwona?
Umeona?
Alafu anasemaga hivi, nyie mnaotembeaga huko mjini wanawake wazuri mnawaona. Sisi wa ndani yako.
Uzuri ni uzuri gani unaozungumzia wewe? Na kati kila nikikuona, kila kukicha, wewe ni mpya machoni mwangu. Sasa usichokijua, hako karangi kako hako, hata TANESCO akizingua tu, nikiingia ndani huko, mwanga huko. Sasa najiuliza ni uzuri gani huo ambao unauzungumzia wewe?
Ah, mimi wangu mimi sitaki. Mimi sipendi hivyo. Yaani sipendi ninapokaa. Wao wanasema eti mimi mwanga wako ndani lakini sipendi.
Upende kivipi?
Sipendi. Na mimi nataka nisuke nywele. Nimechoka kunyoa nywele kama mwanafunzi.
Sasa huo uzuri mimi bado sijaupata. Unataka uzuri gani? Lakini nina swali kwako.
Swali gani?
Hivi kati ya hao watu wa nje na mimi mme wako, ni nani promo wako anayeweza kufagilia na kupamba, ambaye aone uzuri wako?
Lakini wanawake wa mjini alishajiongeza.
Mke wangu, umenifanya nikumbuke misemo ya wahenga waliosema akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Sijawahi ona. Kwa hiyo misemo ya zamani ndio unaniletea mimi. Wewe useme kwamba hutaki kunipa hela useme.
Mke wangu, kila familia unazoziona kwenye mtaa huu wote zina katiba yake, na ukikosea kifungu chochote kwenye katiba hiyo, mpaka bunge likae lijadili mswada huu, bajeti ya bunge irudi tena. Hivi unasahau kwamba tulikuwa na mipango yetu kama familia? Sio wewe tulikaa chini tukapanga mipango yetu.
Bwana we. Kelele zako bwana. Mimi nakwambia unipendezeshe unipeleke saluni unakataa. Sitaki bwana. Ah.
Kwa nini unanipandishia kibesi?
Sitaki bwana.
Unanikoromea siku hizi. Huyu mwanamke ni kabila gani huyu? Mkristo au Muislamu? Au nikosea kuchagua? Naona kama vile ananimudu. Ananimudu. Ah.
Yeah. Unajita tozi, huna smartphone, kuza ndazi wezi, huna hela mfukoni, unanyemelea mashangazi, kijana wa under 18. Mimi nachapa kazi bora iwe halali, uone mimi chizi, hayo yote sijali. Mimi nachapa kazi bora iwe halali, uone mimi chizi, hayo yote sijali. Nachapa kazi bora iwe halali, uone mimi chizi, hayo yote sijali. Mimi nachapa kazi bora iwe halali, uone mimi chizi, hayo yote sijali. Yeah. Mimi nachapa kazi bora iwe halali. Yeah. Uone mimi chizi, hayo yote sijali. Uone mimi chizi, hayo yote sijali.
Bado.
Hataki kelele. Nje ni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili, Feti na Sophie.
Usiku na